Mana moyo unaona kupenda ushamaliza.
Wanalita bwege, marafiki wanadai na kupenda kupitiliza.
Eti baby, eti nakudekeza sana, nakuendekeza sana baby, hata ndugu na jamaa wanasema umenipa cha undani, inanibana pete tamu yangu, kwani hujui wewe ndo msiri wangu, unanitembeza kwenye tope kwa mguu, aibu baby,
Hata akisema
Eh bwana.
wewe ndo kiboko ya mimi, aswere unanikosha bibie, mwenzako nimekula yami, ninapenda ukisema eti una enjoy ni tamtam.
Eti
Yeah, baby, eti ni tamtam una enjoy.
Hapa hapa. Right, kama ilivyo ndani ya mpango mzima, yuko ndani ya nyumba Katimba Mwana all the way kutoka Konde Gang TZ, alafu kama vipi ameingia ndani ya kali zetu. Radio Kaya ndio nyumbani, ndivyo tunavyosemaga mwanangu. Ukifika ndani ya Radio Kaya tunasemaga Radio Kaya ndipo nyumbani, ama umefika nyumbani moja kwa moja. Kwanza karibu sana.
Thank you so much.
Safari imekuwa namna gani mpaka sasa hivi?
Mi namshukuru Mwenyezi Mungu, nimefika salama na watu wamenipokea vizuri na kikubwa ni burudani tu ya.
Naam. Au sio?
Yeah.
Unaposema kwanza, tuanze na wimbo ambao uko hewani pale, unaposema unanitembeza kwenye tope miguu,
Yeah.
wakati uko miguu, unasema miguu vipi? Miguu iko tope kwa mguu.
Unanitembeza kwenye tope kwa mguu, yeah. Yeah.
Unamaanisha ni umempa sifa nyingi sana katika mistari, utunzi mzima ule, lakini pale kidogo katia jambo ambalo kidogo linaonyesha kama negativity fulani hivi.
Unajua uandishi always unaandika ukiwa unajua nini nahitaji kwenye nyimbo yangu, nahitaji iwe na maudhui gani.
Naam.
Lakini unavyoandika nyimbo pia mimi siwezi kusema namuimbia mtoto mdogo, naimbia watu wazima. So sometimes unaweka kitu ambacho mtu mzima akisikia anaelewa nini anamaanisha.
Au sio? Right.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Dakika moja tu tunafanya namna hii.
Zote utazipata zimepangwa vizuri. Unaweza kudownload vipindi na movie zako zipendazo zote moja kwa moja kwenye kifaa chako ili utazame baadaye. Na upate mapendekezo ya vipindi vinavyokufaa kulingana na historia yako ya kutazama.
Wikipedia. I on Wikipedia. Are you on Wikipedia?
Yes, I am.
Are you on
Shika mengi zaidi ya vipindi vyako bora katika Showmax kuanzia shilingi 300 tu kwa mwezi kupitia kadi au M-Pesa. Shika Showmax, streaming for Africa. Jiandikishe kwenye showmax.com.
Itabidi usubiri kidogo, tutakuwa tunaingia kwenye ile, lakini bado tuko pale pale kwenye ule wimbo wa kwanza ambao ni hapa, track ambayo imefanya vizuri sana.
Yeah.
Naweza sema ni mojawapo ya ngoma zako ambazo ziliweza kusambaa na kuweza kupatia nafasi nzuri zaidi.
Yeah.
Lakini kulikuwa na tetesi ambazo ziliweza kuzuka wakati wimbo huu umeweza kutoka tu kwamba yupo mwanadada mmoja hivi tunamuonaga kwenye runinga zetu za Kenya akiwa anaongelea kuhusu masuala ya ndoa ndoa yale na mambo kama yale,
Yeah.
Miriam Migomba kama sijakosea, kwamba kulitokea tetesi kwamba ulikuwa unamwimbia yeye ule wimbo na ni kama mlikuwa kwenye mahusiano fulani.
Yeah.
Ili jambo hebu liweke wazi kwa wale ambao wanakusikiza kwa sasa hivi.
Mi always nafanyaga nyimbo nikifeel tu kufanya nyimbo, nafanya nyimbo, na sijawahi kuimba nyimbo kusema namlenga mtu. Na kama alisema namwimbia mtu ni sio kweli.
Ni mawazo tu.
Nimefanya feelings zangu, nimeingia studio, nimesikia beat.
Right.
Yeah, it is always imagination ndo mziki.
Very true.
So nika imagine kitu ambacho nataka kukifanya, nikasema nikipita kwenye njia hii nahisi ni sahihi zaidi.
Eh bwana.
Yeah.
Unapotumia neno tunajua unaitwa IBRAAH, lakini kuna neno la utani unatumia chinga, ama pengine chinga umempatanisha na limekuwa na nguvu fulani.
Yeah. Yes.
Tunawafahamu machinga.
Yeah.
Labda pengine tufafanulie, labda wewe ulikuwa mmoja wao ama pengine maana yake nini ukalitumia neno chinga pale.
Mi ni kijana ambaye nawakilisha mtaa, lakini mtaa pia ndo umenilea, ndo umenikuza na ndo umenifikisha hapa nilipofika.
Right.
Before kuwa IBRAAH ni mtu ambaye nilikuwa nafanya biashara ndogo ndogo za mtaani kama kutembeza nguo za mtumba, you know, so I'm still chinga.
Right. Ndo umachinga sasa ule. Aha.
So na represent nembo yangu kwamba mimi ni chinga.
Right.
But yeah, hata kama nikiwa big leo mimi ni chinga, bado ni chinga.
Right.
Yes.
Umeelezea kwamba ulikuwa unapiga kazi kama kawaida mitaani pale, nikawa natazama interview fulani, jamaa fulani alikuwa anakuinterview akawa anasema alikuwa anakutumaga marage wali pale, wali marage, na ikawa inaonyesha jinsi gani umeweza kutoka katika hali ya kawaida, na ambapo ile ni jambo ambalo linampatia yule ambaye yuko pale nje kama msanii ambaye bado hajafaulu asikate tamaa, kwa maana haimaanishi wewe tayari ulikuwa superstar ukiwa underground, ulipitia maisha yale ambayo anapitia yule msanii mwingine pale chini. Lakini nataka kujua tu kwa yule ambaye anakusikiza sasa hivi, safari yako ya kuingia Konde Gang ilikuwaje? Ilikuwa kuwaje mpaka ukaja ukafaulu kufika pale?
Ni safari ndefu kwa sababu namba ya Harmonize mimi nishakuwa nayo tangia muda mrefu, lakini kabla sijakutana na Harmonize nilikuwa nikimpigia simu naambia bwana mimi mtu fulani, lakini sikupata ule muda wa kuzungumza naye vizuri.
Naam.
Nikapata nafasi ya kutembelea ofisi zake pia. Lakini nikienda ofisini kwake pia nilikuwa napishana naye, nakutana na kina meneja Jose.
Right.
Wanikuta pale getini, ah, umekuja kufanya? Ah, umekuja bwana kuomba msaada bwana, nimsikilize na kipaji. Ah, mwenye ofisi hayupo kwa hawezi kukusikiliza. Siku nyingine anaweza kapita mtu akakusikiliza, lakini akakusikiliza kwa ufupi zaidi, kwa sababu unajua mtu kitu hata kama kitu kama hawezi kukifanyia maamuzi yeye.
Naam. Naam.
So nilifanya hivyo takriban kama miezi miwili na kila siku asubuhi niko getini mpaka saa 12 jioni narudi nyumbani. Ya kazi ni kuja getini ili nikutane na Harmonize nimwambie bwana brother mimi naimba nisikilize, lakini sikupata hiyo time mpaka nikaongea na uncle wangu mmoja hivi anaitwa Duke, akawa amelipia studio kwa Harmonize. Nikafanya kazi yangu ya kwanza. Nakumbuka wakati nafanya ile kazi alikuja DJ7 akanambia, mbona unaimba sana mdogo wangu? Nikamwambia mimi sijui kama naimba sana, ila ninachojua naimba na kipaji na shida ya kupata msaada kama watu wanaweza wakanisaidia.
Right.
Akanambia sawa, mimi akija Harmonize nitamshawishi mimi asikilize ngoma. Alivyokuja akanihadisia kwamba alifika Harmonize akawa anafanya kazi, akamwambia bana nisaidie kusikiza ngoma ya mdogo wangu hii hapa, kuna dogo anaimba sana. Kabla hata sijajuana nao vizuri, kwa sababu nakumbuka ilikuwa ni siku ya pili kwenda, kwa sababu nilienda siku ya kwanza wakanambia ofisi zima kwa walikuwa wamesafiri wameenda kufanya show Mtwara. Kwa hiyo nilivyoenda nilimkuta producer Bonga, nikabahatika kufanya hiyo kazi, lakini DJ7 sijui alikuwa na dharura I think. Akanikuta nafanya kazi. Alipofika Harmonize akasikiliza, akasema basi waambie dogo aje tuone kama inawezekana kumsaidia zaidi, kama anaweza kufanya kitu kikubwa zaidi.
Naam.
Yeah, of course nilipofika kwa sababu nilikuwa na shida nacho, ni kitu ambacho nimekipambania muda mrefu, kwa sababu mimi muziki ya, kwa sababu muziki kuna kipindi ulinifanya nikatorokaga nyumbani nikamia kwenye shelter za watoto yatima, zile watoto yatima naenda kulala kwa sababu tu nisogee karibu na muziki, nijifunze muziki kwa haraka.
Na umekitamani muda mrefu pia. Right.
So yeah, nikamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu haikuwa ndoto yangu kuwa kwa Harmonize, nilikuwa na fight popote pale kwa sababu naamini napenda muziki kutoka moyoni.
Yeah.
Lakini ikatokea kwa Harmonize, nikamshukuru zaidi Mwenyezi Mungu kwa sababu wanasema kilichoonekana kimeonekana.
Right.
Yeah, aliyetangulia ametangulia.
True.
So I thank God, niko mikono sahihi, nafanya vizuri, muziki wangu ni mzuri, ni swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Naam. Kipindi umeingia umechomoka fresh, umepiga mziki moja mbili pale, alafu kukawa na kimya fulani.
Yeah.
Nikiangalia kile kimya nikifuatilia kama cha miezi 6 kabla uweze kurudi tena na kuachia vibao kama hapa na vile vingine. Pengine unaweza kuelezea ilikuwa tatizo ni nini kilichokufanya ukakimya kwa kipindi kirefu vile?
Ni changamoto za kibiashara. Unajua biashara ina mambo mengi, alafu sisi ni binadamu, communication sometimes kuna vitu vina delay, you know. Kuna changamoto zilijitokeza, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi tuko sawa.
Right.
Na kazi tunaendelea kutoa na ni back to back kwa sababu ngoma ziko nyingi. Hata leo niko kwenye gari na meneja tulikuwa tunapita barabarani kujadili labda tutoe albamu kwa sababu ngoma ni nyingi. Mimi ni msanii ambaye narekodi kila wiki, naweza nikarekodi nyimbo 4, 5. So ukianza kucount from 2020 mpaka sasa hivi ni nyimbo nyingi sana. Kwa mwaka jana mwaka mzima nilitoa nyimbo 4.
Naam.
So ukicount nyimbo ambazo ziko ndani na ambazo zimetoka haziwezi kufikia hata theluthi zilizobaki ndani. So nyimbo ni nyingi, kazi ni nyingi, watu wakae tayari kwa kuenjoy muziki mzuri.
Naam.
Yeah.
Umetaja changamoto lakini bado unaona hujafunguka vizuri kwenye changamoto kwa sababu zipo changamoto za maisha kila wakati tunakutana nazo.
Yeah.
Na iwapo tutaongelea kuhusu changamoto basi tutakuwa tunatarajia labda kesho utakimya tena kama miezi 12 ama mwaka mzima. Pengine ni changamoto za aina gani ziliweza kulazimisha uwe kimya kiwango kile?
Hizo ni changamoto ambazo nilipitia management yangu na watu ambao tuna distribute nao music.
Alright.
Na siwezi kulizungumzia sana kwa sababu limeshakaa sawa. Mimi naitaka kitu kikishakaa sawa basi mkono wa Mungu umepita, right?
Naam.
Yeah, najihisi niko safe zaidi.
Right.
Yeah.
Nimekuwa nikitazama mara kwa mara video ya hapa na kuna kisehemu fulani hivi huko kwenye kitanda pale na yule binti. Alafu nguo ulivalia ile pajama kulalia kidogo, nikiicheki nasema mwanangu, mbona sielewi hapa kama ilikuwa ya kike kike vile nguo. Hebu nieleze kulikuwa kuna lipi pale linaendelea bro?
Ilikuwa ni idea ya director Kenny, na wakati tuna shoot nikamuuliza yani like how ninavaa hivi, yani inakuwa inamaanisha nini?
Yep.
Akaniambia huenda unaweza usione, lakini natamani tu kukushia kitu kifupi kwenye ngoma yako. Umeimba kitu kinasema changu changu chake chake changu. Kwa hiyo it means like mna share, mna communication ya kufanya chochote.
Oh, yeah, mnaweza badilishana mpaka mavazi nini.
So yeah, na ndio maana yule mwanamke ukimwangalia pale amevaa nguo za kiume, alafu mimi nimevaa za kike. Yeah.
Okay.
So yeah.
Aha. Au, at least ukishaiweka wazi hivyo kila mmoja anabaki anaelewa. Unajua mtaani watu wanaongea sana, unajua.
Sana, yeah.
Right. Nataka tuongee kiasi baadhi ya vitu ambavyo bosi wako amekuwa akivifunguka kukuhusu. Mojawapo, hivi majuzi tu, sijui ni lini, nimeona post pale akiwa na, nilikuwa nafikiri ni wewe kwenye video, alafu yeye anasikika pale akisema nimekutoa.
Yeah.
Nafahamu kwamba wewe unajua amekutoa na pia sisi tunajua amekutoa, lakini sikuelewa kwa nini aiongelee vile alafu pia iwe katika nafasi ile.
Yeah. Ni kwa sababu sisi ni familia ambayo tukikaa tunapenda kufurahi sana, na kwetu ni vitu vya kawaida kutaniana, yani ni kitu cha kawaida sana.
Okay. Aha.
So
Kwa hiyo haikuwa na nguvu yoyote tofauti, ilikuwa ni utani tu wa kawaida.
haikuwa na nguvu yoyote kwa sababu si wenyewe tunajua nini tunafanya.
Right.
Yeah, tunajua wapi tunaelekea. Yeah.
Kuna wakati amewahi kusema kwamba amekupa nafasi, amekuachia wewe na label ujisukume, ujisaidie mwenyewe, labda akuweza kukupatia ile support ambayo ilikuwa inahitajika.
Yeah.
Unahisi ni kitu gani kilisababisha ili bosi kuweza kukuachia wewe na label uweze kujipatia nguvu ya kwako mwenyewe?
Unajua msanii pia ana viwango vya kukua. Sasa hivi ukimzungumzia Ibraah ni Ibraah mwingine, ni unazungumzia brand nyingine, right?
Right.
Mpaka leo niko huku nafanya show mwenyewe, before haikuwa hivyo. So ukiona mtu anafikia hatua ya kusema hivyo ujue like kuna kitu amefeel kichwani, kwa sababu hata wewe ukiwa na mtoto nyumbani kwako, anavyokuwa, jinsi anavyokuwa, unaweza ukajua ya mwanangu sasa hivi anaweza kusurvive sehemu fulani na sehemu fulani, anaweza kufanya hichi na hichi na hichi.
Right.
So mimi ni zao la Konde Music. Yani bila Konde Music leo sidhani kama watu wangefahamu kama kuna Ibraah duniani hapa, right? Anafanya vitu vikubwa. So wamenipa jicho, wameniruhusu kufanya, wamenipa na uhuru zaidi. So nafanya.
Right.
Yeah.
Right. Kwa hivyo pengine mbeleni tunakoelekea atakuja kurudi kusupport ama ndo hivyo sasa wewe unajisimamisha peke yako ili ucreate nafasi?
Yeah. Mimi waliposema msanii anasimama mwenyewe, haimaanishi kwamba Ibraah hayuko Konde Music au Konde Music hawezi kufanya support yoyote, na ndio maana unaona mpaka kufika hapa Harmonize show yangu anaposti, bwana mdogo wangu anafanya show yani ya page ya Konde Music inaposti, kwa sababu mimi ni biashara.
Right. Right, right. Right. Right.
Yeah.
Kwenye wimbo kama sijakosea ni wa Shem.
Yeah.
I think ni wa Shem pale ama ni gani umemuita Mkombozi?
Yeah.
Yeah.
Yes.
Mkombozi kwa sisi walokole tunamjua Yesu Kristo peke yake. Right.
Yeah.
Funguka kuhusiana na hilo.
Unajua ukombozi uko aina nyingi, lakini Harmonize ni mtu ambaye alimuona Ibraah wakati yuko street, yuko mdogo kabisa, na akaona bwana, ni mdogo wangu naweza kumsaidia.
Right.
So for me, yeah, kutokana na yale ambayo nilikuwa nayo na mpaka sasa hivi nilipofikia ni vitu viwili tofauti.
Amekukomboa kutokana na hali ile uliokuwepo. Naam.
Yeah.
Kwenye interview fulani ukamuita Diamond Babu.
Yeah, ni babu yetu.
Ehe.
Yeah, ni babu yetu Diamond.
Kimziki.
Everything, kwa sababu ni he's too old.
Right. Okay.
Yeah. Yeah.
Nakubali. Kuna mambo kibao tu ambao labda nitakuwa nayagusia, lakini kuna mojawapo ya hizi nyimbo mpya ama wimbo mpya ambao umeutoa.
Yeah.
Uwimbo unachanganya mashabiki. Wapo ambao wanasema video imetoka, lakini mimi nikitazama ile sio video, kwa sababu kwa kando pale imeandikwa official lyric video, lyric video.
Yeah. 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 Lyrics, yeah.
Yeah. Ningependa kufahamu ama uweze wekea wazi mashabiki kwamba ni kweli kwamba video haijatoka, ile tu ni video ya utangulizi ama inakuwa namna gani?
Yeah. Yeah. Yeah, of course. Ile ni video lyrics, na tulikuwa tumekaa na team tukasema tutoe video. Lakini sasa watu wanadai, wanasema bana hiyo nyimbo imeshapita, kwa sababu tunajua bana sisi tuko kasi sana, ngoma zinatoka kila siku. Tukawa tutoe ngoma nyingine, na ndio maana leo unaona tulikuwa tunaongelea album kwa sababu ngoma ziko nyingi, watu inawezekana ikatoka video kwa sababu tuko nayo mkononi.
Kwa hivyo ina maana hakuna video tena itatoka. Right. Oh, video ipo.
Right. Yani tumesha spend tayari, ni hela tumeshawekeza kwenye hicho kitu.
Aha, yeah.
Lakini unajua sometimes muziki sio Vile ambavyo wewe tu una feel kufanya. Je, kibiashara imekaaje? Itakuletea faida gani? Je, hiyo video ni sawa, ni video. Unahisi inaweza ikapokelewa kwa ukubwa gani?
Naam.
Hata kama ni kubwa, kwa sababu nyimbo kuhit, nyimbo ishahit, nyimbo ni inafanya vizuri kote kote, popote.
Tena sana tu. Right.
Ukizungumzia sasa hivi in Tanzania, kwa huu mwaka ambao tumeuanza, ukizungumzia kwenye niseme top 2, ngoma yangu huwezi kuitoa kwenye top 2, sio 3 tena, ni 2. Yes, hauwezi kuitoa ngoma yangu.
Alright.
Nafanya, yeah.
Umeongelea kuhusu dharau kwenye ujio upya huu.
Yeah.
Kunani? Watu wamedharau sana nini? Ama pengine mitaani umeona watu wana hizo tabia nini na nini? Kuna kitu lazima ulikuwa unakilenga pale kwenye ujio upya.
Vitu ni vingi tumepitia, kwa sababu hapo nyuma tumepitia pia changamoto hizo za biashara, za kibiashara. So hata mtu kukucheleweshea pia kupata kipato ni dharau, eh.
Yep.
So haipendezi.
Ushawahi dharauliwa na binti ambaye ulimtaka, alafu kama juzi tunamuona Mondi akiongelea kuhusu yule binti ambaye aliimba nenda kamwambie, akaweza kumuita pale nani akasema, lakini hakuweza kuendana naye kwa sababu hali yake ilikuwa sio nzuri vile. Labda ushawahi kutokea hali kama hiyo kwako?
Kudharauliwa na mtu inatokea na ipo kwenye engo nyingi. Unajua kwenye mahusiano sisi ni vijana. Vijana tuna mambo mengi zaidi kwa sababu wazee washafanya vingi, washachia.
Right.
Lakini sisi ni vijana na kwenye mahusiano kuna vitu vingi.
Right.
Mimi nimepitia vitu vingi, lakini naweza nikasema dharau ile ya kusema ni dharau kabisa nimekutana nayo kwa mwanamke, hapana, ila kuteswa, nimeteswa, nimenyanyasika.
Aliyekutesa alikuja akakubali ama aliyekutesa mpaka leo hajaikubali?
Nilikuwa kwenye mahusiano.
Right.
Ya sasa unajua kwenye mahusiano, for example kama hicho kipindi ambacho nimepitia hizo changamoto zote, I think nilikaa miezi 9 sijapokea chochote, right? And mi nikisema nimempenda mtu means kwamba huyo ndo mtu ambaye unaweza kushare naye kitu chochote. She the first one.
Right.
Hata nikiamka kitandani lazima nianze kumjulia yeye hali kwanza, alafu ndo nampigia mama yangu simu kwa sababu naanza kumjulia ambaye niko naye karibu, right? So nikawa na share naye kama mtu wangu wa karibu. Lakini kuna vitu alivifanya hakuthamini ule ukaribu ambao mimi nilimuonesha kwamba tunaweza tukashare hichi na hichi na hichi, hata kwa kunishauri nifanye nini, right? So kind ni kama dharau, lakini it's okay. Yeah.
Tuingie kwenye Konde Gang kama label ambayo inakumiliki. Ushawahi fanya collab nje ya Konde Gang?
Yeah, of course.
Ukiwa Konde Gang?
Nikiwa niko Konde Gang?
Yeah.
Yeah.
Ilikuwa gani?
Nimefanya kazi na Skiibii.
Okay.
Nimefanya kazi na Joe Boy.
All right.
Nimefanya kazi na Skills. Nimefanya kazi na Roberto.
Wow.
Yeah.
Roberto nafikiri nilikutana naye ile.
Waje. Yes.
Naam, kuna kipindi fulani ambapo nafikiri bosi wako ashafunguka akasema kwamba umekuwa ukimshauri ama uliwahi kumshauri kuwa sign na wasanii wengine katika label ile.
Yeah.
Ni kitu gani kilikusukuma labda kuweza kufikia kumshauri bosi wako, labda pengine hakuwa na wazo hilo na wewe ukaweza kumshauri, ambapo tunafahamu wasanii wengi wanakuwaga waoga. Nahisi kwamba mimi nikipatiana nafasi kwa wengine, by the way ni kitu ambacho kwetu hapa kimekuwa kimetumaliza sana, kwamba wakati wote unapotembea unakuwa na uoga fulani kwamba fulani mimi nikimpatia nafasi anaweza kunipiku, anaweza kuniondoa kwenye line. So inakuwa wakati wote unatembea na defensive yako, yani unakwenda kila saa uko defensive. Ukiona mtu amesongelea bosi wako usharusha maneno mabaya, yule si mzuri yule. So iko tofauti na kwenu kule, hususan na kwako wewe vile ulivyokaa na bosi wako ukamshauri kwamba bwana, mimi naona hivi na hivi na hivi, tuongeze na wengine angalau isiwe mimi peke yangu. Ni kitu gani kilichokusukuma pale?
Unajua mimi ninachoamini siku zote, IBRAAH ni IBRAAH na mtu mwingine hawezi kuwa IBRAAH. Na hata Mwenyezi Mungu pia anavyoumba binadamu anaumba kila mtu na nafasi yake, na kila mtu na upeo wake, na kila mtu na anachokifanya kwa sababu ndio cha kwake.
Naam.
Right. Mimi ninachoamini pia kwenye muziki kuna vitu vingi ambavyo vinamfanya msanii akapata hit song.
Right.
Ikiwemo na competition.
Yeah.
So mimi ukiniwekea mtu karibu ukaniambia ya compete naye, naweza nikasema nakuwa niko more, nakuwa niko na spirit ya kutosha ya kufanya kitu kwa kujiamini zaidi.
Right.
Yeah. So sikuwahi kuwaza eti huenda akija mtu yote Konde Music anaweza kunifanya nikarudi chini.
Naam.
Never.
Kati ya watu ambao wanatarajiwa kusainiwa pale, kumekuwa na tetesi za Haston, pengine yeye na wewe labda mmeshawahi kuwa marafiki ama mshawahi kuwa katika hustle moja, alafu ni msanii gani na gani mwingine unatarajia pengine atakuwa anasainiwa pale?
Yeah. Wasanii wako wengi na nimepata bahati ya kusikiza sikiza baadhi ya nyimbo za wasanii na ni watu wanafanya vizuri. Unajua, mimi nachoamini mtaani na watu ambao tumetoka sisi wasanii tunafanya vizuri.
Naam.
Mtaani kuna vipaji vingi kuliko sisi ambao tunaonekana.
Tena vikali sana. Naam.
Yeah, na wanajua sana. So kama mtu unaona kabisa ana uwezo wa kushika mtu mwingine mkono, kwa nini usimruhusu kushika mtu mwingine mkono?
Right.
Eti kwa sababu wewe unaogopa wewe utapitwa. Ukipitwa huwezi kufanya. Yeah, natakiwa ufanye kwa sababu tunachohitaji ni kuona unafanya kitu kizuri kila siku zinavyozidi kusonga, kwa sababu ni kazi yako. Yeah.
Aston ni mmoja.
Yeah, Aston ni mmoja wa kwanza ambaye nimesikiza ngoma zake. Lakini pia wako wasanii wengine ambao wako kwenye music. Inawezekana hata asitangulia Aston kutoka akatoka mtu mwingine.
Alright.
So watu wakae tu tayari kwa kusupport vipaji.
Aston amekuwa rafiki yako nje, mmekuwa mkihustle pamoja.
Yeah, of course. Just Aston ni mwanangu kabisa, like kipindi ambacho mimi kabla sijatoka tulikuwa tuko pamoja, tunaandika pamoja. Hey, mimi nimeandika ngoma hivi, hey, fresh hiyo ni kali, ni kali hivyo. Yeah.
Labda pengine ilikuwa ni pia ushauri wako ama ilikuwa pia ni mchango wako mkubwa kwa yeye kuja pale.
Inategemea kwa sababu mimi nachoamini binadamu wanapenda kuishi sehemu ambao wanahisi wako na confidence ya kuishi, wako free, right?
Right.
Maybe yeye mwenyewe ameona kwamba kwa sababu muziki ni biashara, labda amefeel kwamba nikikaa hivi naweza nikamatch na hii timu ambayo nataka kujiunga nayo, kwa sababu kila mtu kila mtu ana ndoto zake.
Kwa hivyo yeye ndiye alikuja kujileta pale.
Inategemea na mahusiano yao wao wameongea nini.
Kuna kitu umeongea pale kwamba nimewasikiza wasanii kadhaa.
Yeah.
Ina maana kwamba unahusika kwenye kuwasikiza wale wasanii labda watakaopitishwa. Je, ni wewe ndio unawapitisha ama ni bosi ndiye anawapitisha?
Mi nikiwa kama the first born lazima nipitie kampuni lazima itakapo saini itaniambia kwamba wanaongeza wasanii, lazima itanitaarifu. Lakini pia ni lazima kusikiliza mziki kwa sababu kila mtu ana sikio lake. So unapomsikiliza msanii na kumwambia kama akiwa na tatizo unamuelekeza kama msanii, unamwambia bado 1 2 3, unatakiwa kurekebisha 1 na 2 na 3, kwa sababu hii ndio biashara, hii sio biashara, right?
Right. Right. Lakini final ambaye ana make decision ni
Yeah, na make decision ni Harmonize my brother, kwa sababu mimi sio CEO.
Right.
Yeah.
Okay. Kuna kipindi fulani kulikuwa na ugomvi ambao ulikuwa kati ya Harmonize na Rayvanny kipindi fulani kile, na wakati ule uliwahi kuhusika kuchangia, I mean, kuingilia ugomvi ule, nafikiri mpaka ukatoa song I think.
Yeah.
Yeah, na sasa hivi kuna ugomvi ambao unaendelea baina ya Zuchu, Diamond, kuna ule ulikuwepo baina ya bosi wako na Posh Queen. Umekimya. Mashabiki tayari mara ya kwanza uliwaonyesha kwamba bwana wewe ni mzee wa kuingilia na kutengeneza, lakini sasa hivi kimya kiasi.
Sasa kwenye ugomvi wa babu na bibi na baba.
No, ule mwingine alikuwepo baba amehusika. Ule mwingine alikuwepo baba amehusika.
Sasa pale palikuwa ni baba na mjomba. Kwa hiyo hao ni watu ambao unaweza ukachangia ukiwa kama kijana, umeona, lakini kwenye ugomvi ambao unahusishwa na mtoto wa kike mimi siwezi kuingia.
Right.
Naenda kuongea nini sasa?
Okay.
Yaani mimi leo nikae nimkingie kifua Harmonize kwa Zuchu.
Kwa hivyo tusitarajie lolote kutoka kwako, yani kimya kitaendelea vile vile.
Yeah, yes, siwezi kuongea chochote. Julikana tu kwamba hao ni babu na baba na bibi.
Right.
Yeah.
Right. Okay, nataka niguse swala moja hivi. Umekuwa kwenye label ya Konde Gang kwa miaka kama minne.
Yeah.
Ni minne?
Yes.
Ni kipi ambacho so far kufikia sasa hivi unaweza kujivunia, as in unaweza feel kwamba you know this is the right place, sihitaji kwenda pale, pengine hata nikapewa offer. Although pia nilikuwa nikuulize hilo swali kwamba leo ikaja offer ya sehemu nyingine kubwa zaidi, kama utatoka pale uende pengine bado utaganda pale pale.
Mziki ni biashara na mara nyingi hata nikiongea na brother ananiambia fanya ambacho una feel kufanya, na kama itatokea kuna business ni sawa, popote unaweza kwenda kufanya kazi. You know?
Naam.
Na sijawahi, japokuwa sijawahi kufikiria na haijawahi kutokea, lakini kama itakuja itatokea, sio kitu kibaya kwa sababu biashara ni biashara tu. Watu tunafanya mziki tunatafuta riziki kwa sababu tunafanya biashara.
Naam.
Yeah. Na kitu ambacho naweza nikasema Ibraah ambaye ana miaka 4 Konde Music anaweza kusimama na akasema ya mimi ni Ibraah, ni kwa sababu hata leo ninavyoongea na wewe hapa sio ambavyo nilifanya interview ya kwanza nafika Kenya.
Yep, very true.
It's different, right? So I'm a bigger bro.
Na unauliza hivyo kwa sababu gani?
Yeah.
Wako ziko label kubwa kama kutoka Nigeria na sehemu zingine South Africa, na wanaweza kuona kazi yako nzuri na leo wakaamua bwana, tunamhitaji kijana tuende naye katika anga zingine tofauti.
Yeah. Yes. Yeah.
So ikija kama ile, you go to go.
Yeah, it's good. Na ni waahidi tu watu wasifikirie kama ambavyo wanahitani kwenye vitu vingine. Kama itatokea biashara, basi pia nitawaambia Konde Music waniangalizie vizuri sehemu ninayoenda ni sehemu sahihi, kwa sababu nina imani kabisa wao walivyonitoa hawakunitoa ili nije kuwa msanii wa ovyo au nifanye vitu ambavyo viko out of, you know.
Yeah.
So
Kuna kasumba ambayo imekuwepo Bongo, na sio Bongo peke yake, nafikiri ulimwengu mzima ikasumba ipo, kwamba wasanii wanapokaa kwenye label, baada ya kipindi fulani wakishakomaa labda wanatoanga label zao, wanakujanga wanakuwa na label zao pia nao.
yeah.
Je, jambo kama hili lishawahi kuwa kwenye mipangilio yako ya mbeleni?
Hicho ni kitu ambacho kwa kila msanii, kwa mfano kama msanii nilivyo mimi hapa, mimi nimetoka mtaani na naamini nilikotoka kuna vitu vingi sana wanahitaji watu kusaidiwa.
Naam.
Anytime, muda wowote nitakapopata nafasi nitasaidia ambayo nahisi hapa naweza nikasaidia, naweza nikajitoa kwa hichi kitu.
Naam.
Yeah.
Alright.
Yes.
Nimekuwa nikikuhoji, napitia pia comments za mashabiki baada tulipoweka post yako katika mtandao wetu, na kuna mmoja anasema, anajiita Young Dollars, anasema swali langu ni moja tu, nataka anitajie wasanii watano kutoka hapa kwetu Mombasa wenye anawajua yeye na anawaaminia kitasmini, ndio natokea mimi. Okay, kali zetu, hashtag kali zetu ni show.
Kenya actually, Kenya wasanii wako wengi na wasanii wako wanafanya vizuri, akina Bien, akina Khaligraph, akina Otile, akina Nadia, akina Jovio, wako wengi.
Right.
Nikisema niwataje wote naweza nisimalize sasa hivi kwa sababu kila mtu anafanya kwa nafasi yake.
Naam.
Yeah, kila mtu anafanya kwa nafasi yake na vile ambavyo yeye amebarikiwa na biashara yake amehitaji kuiturn vipi.
Right.
So mimi niwapongeze tu kwa sababu ni kitu kizuri. Yeah.
Hujafanya collab Kenya bado?
Collabo zipo na
Zenye zishatoka kama bado hazijatoka?
bado hazijatoka.
Right.
Nadhani inshallah soon vitu vitakuwa sawa na wata enjoy muziki mzuri.
Tunaweza jua mmoja? Ushaulizwa swali lakini unajua zile naliuliza bure tu ili.
Zipo ambazo nimefanya na wanawake na wasanii wa kike wa Kenya, na zipo ambazo nimefanya na wasanii wa kiume wa Kenya, lakini ikiwa surprise itakuwa ni nzuri zaidi kwa sababu inamfanya mtu anakuwa so excited.
Naam.
Yeah.
Right.
Yeah.
Tumeona wewe ni msanii sasa hivi umekomaa, naweza sema umefika kiwango kizuri cha kuwa msanii ambaye unaweza kuwa na show zako peke yako.
Yeah. Yes.
Lakini nikiangalia, nikifuatilia show nyingi ambazo nimekuwa nikiona labda amekuhusisha bosi wako kwenye show yake, na hii ni mojawapo ya show ambayo umekuja kama wewe.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ni kitu gani ambacho labda kimezuia ama labda ni nini ambacho kimesababisha mpaka sasa hivi hujakuwa msanii ambao unaweza andaliwa show zako peke yako?
Mi nadhani ni mipango ya biashara. Nadhani hapo katikati wakati tunapanga kufanya media tour na hizo show za kuzunguka maybe ni mkoa au East Africa, ndo zilitokea hizo changamoto za kwamba kazi hazitoki, kuna vitu vime block. Huwezi kutoka leo ti niende nitoke ni kwa mfano leo nimekuja Kenya kwa sababu najua leo nikisimama Kenya nikiimba na mtu ataimba dharau, ataimba shame, ataimba hapa.
Yeah. Yeah, wata sing along ile. Right.
So sikuwa na ngoma mpya ya kusema naweza nikasimama nikafanya, japokuwa ngoma zangu za nyuma ziko ambazo zilihiti zilifanya vizuri, lakini siku feel comfortable ile show. Mbona zilikuja show nyingi, meneja alikuwa anapigia simu anaambia kuna show, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, lakini kuna kile kiwango ambacho mtu wewe mwenyewe unajipicture kwamba mimi siwezi kufanya hiki, hiki ni cheap, hiki kinaweza ikanikuza au kikanifanya nikawa mdogo zaidi. So yeah, now it's the right time kwa sababu ni muda ambao nahisi nikisimama nitakuwa niko na confidence ya kuimba na mashabiki zangu, kwa sababu hicho ndo kitu ambacho wao walikuwa wanakihitaji kwa muda mrefu.
Right. Alright, kuna bingwa anajulikana kama Baraka Nyingi anakukaribisha, ameandika pale Chinga mwenyewe, welcome to 254 bro.
Thank you so much.
Yeah, nitakuwa muda usiokuwa mrefu tutaweza maana nataka tupate angalau kitu ambacho kinakwenda hewani pale top of the hour, then we'll be right back tuweze kujua na maswali kama matatu ya kwenda kwa kasi, maswali ya kusumbua kidogo yasikutishia, alafu pia tutakuwa nakupatia nafasi niweze kujua labda kuna lipi ambalo unahisi unahitaji kuwaeleza mashabiki wako, na pia tuweze kuongelea kuhusu safari yako ya Kenya.
Yeah. Yeah.
Diani, utueleze ni kipi ambacho kimekufanya uweze kufika huku na ni lipi ambalo limekuleta ndani ya maeneo haya, mbali na burudani tu peke yake, labda kuna jambo lingine. So tutakuwa tunachia ngoma moja hivi, alafu tutakuwa tunarudi. Napenda sana ngoma Shem. Na kabla nikuachilie kwanza, kwenye Shem hapa kuna pahali umetumia maneno fulani, wanakuita malaya, ni neno la utani. Je, ni utuzi ama pia kitaa wanakuita hivyo? Naicheza Shem sasa hivi wanaisikia mashabiki, lakini mwanangu ulivyoicheki ile sema da, mwanangu vipi hapa inakuwaje?
Unajua sisi ni vijana, sisi vijana wenyewe kidogo Mwenyezi Mungu atubariki kidogo, tuna kasura kama mama kidogo. So, yeah, ipo watu wako ukizama DM muda wote message ni nyingi, so inshallah, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu bwana, sio mimi sijajiumba mwenyewe.
Kwa hivyo wapo mitaani ambao wanatumia hili neno.
Yeah, of course.
Wow. Okay. Okay. Twenzetu namna itakuwa tunarudi na couple of minutes, msikilizaji. Usiende mbali kama kawaida, wanaita Mwana Mfalme Captain Lui, ukipenda The Real Eagle. Usijaribu kubonyeza maana muda usiokuwa mrefu tutakuwa tunarudi kama maswali mawili matatu hivi. Na kama una swali nilikutanguliza pale mapema nikwambia dondoka kwenye SMS line 24931 utuambie ni swali gani ambalo linakughasi sana, ama labda kuna jambo ambalo limekuweka kwenye koo, limekubana sana, unaweza kuliongea, alafu itakuwa vizuri niweze kumuuliza kabla dakika kama 10 zijazo, maana pia naye kuna schedule tight ambazo zinampeleka mbio. Itakuwa tunamwachilia Chinga ndani ya studio hapa aingie kitaa. Kwa fupi, kaa pale pale usibanduke, na hii ni Kali Zetu ndani ya Radio Kaya, hapa ndo nyumbani.
Kwani wewe ndo msiri wangu.
Isinga again. Shemu kantongo kantongoza. Shemu kantongoza. Malaya we jina langu la utani lo. Malaya we jina langu la utani lo. Malaya we jina langu la utani lo. Malaya we jina langu la utani lo.
Saa 5 asubuhi.
Radio Kaya ni radio yehu, Radio Kaya ni radio yehu, kitovu cha mwanga wa pwani ho, kitovu cha mwanga wa pwani he. Radio Kaya ni radio yehu, Radio Kaya ni radio yehu, kitovu cha mwanga wa pwani he, kitovu cha mwanga wa pwani ho, Radio Kaya ho, Radio Kaya he.
Isinga again. Shemu kantongo kantongoza. Shemu kantongoza. Malaya we jina langu la utani lo. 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 No lossy when you see me club I move like bossy. This is our dose. They like to take photo me and take pose. Yeah, mademu wananitaka sitongozi, nimezichoka simu za kina Rose, niko na teacher Konde mkombozi, wanangu wa kitani cha kozi. Shemu, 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 kantongoza, shemu kantongoza. Shemu, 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 kantongoza, shemu kantongoza. Everybody move, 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 pose. Let's move, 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 move and pose it. Yes, move, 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 move and pose it. Move, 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 move and pose it. Ai. Hapo tuna take pose. Tufanye kama twaipoza. Hapo tuna take pose. Chanzo cha kunita Cha kunita malaya sa nikiwa kwenye pati na spendi, na sipendi kulala wikendi, napenda watoto wenye mzigo na mtindi, na wakati wa kulala pisizi ziwe chache ziwe nyingi, maana watoto wanapenda shilingi, yani pesa, kama huna watakutesa. Aiwena mageto ufate nini hoteli zote hizo? Aiwe chukua chumba mumalizane, usitake muzoeane watakusumbua. Hey. Watoto wa mjini wanapenda vyadezo. Aiwe pesa yako ya mawazo ibane, usitake tuzumiane takuchubua. Hey. Shemela kantongoza, shemu kantongoza,
Hey, eti shemu shemu shemu, ah, ntongoza.
yeah, kantongoza, shemu kantongoza. Yes everybody, oh yeah, yes pause.
Mojawapo tracks ambazo mi naweza sema nimeikubali sana na japo kwenye mziki DJ Tariko hatukuweza kumsikia akiimba na imani alihusika kwenye kutengeneza kitu, labda pengine tueleze.
Tariko ni DJ mzuri na ni mtu ambaye anafanya vitu vikubwa, so kupata opportunity ya kufanya naye kazi haikuwa rahisi, lakini nilimtafuta mwenyewe nikafanya naye kazi na kazi yangu so far imekuwa nzuri, nafanya iko viral sana. Namshukuru Mungu sana.
Mchango wake ulikuwa nini hapa?
Mchango wake ulikuwa ni kutengeneza sound.
Okay.
Yeah, ni composer.
Alright.
Yeah.
Alright. Unapenda watoto wenye mzigo na mtindi. Kuna vitu viwili umevitaja pale.
Yeah, nyama nyingi.
Nyama nyingi sio?
Yes.
Right. Okay. Nataka nirudi tena pale pale kwenye track ambayo iko hewani na unaongelea kuhusu maswala ya kutongozwa. Ni mambo ambayo yanatokea.
Yeah.
Upo uasilia ama ukweli wa hili jambo?
Yeah, of course bro.
Sana tu.
Why not?
Bana, muda wangu unasonga sana, la sina budi kusema labda dakika chache hivi nitakuwa na release msanii wangu, lakini na maswali kama matatu hivi ya kizushi yanakwenda kwa wepesi.
Yeah.
Swali la kwanza ambalo nafikiri uko tayari sasa hivi.
Let's go, let's go.
Swali la kwanza kabisa, ushawahi lizwa?
Yeah. Yeah, of course.
Kulikuwa na nini?
Nilikuwa na mahusiano. Nadhani ni upande wa mahusiano, labda niongelee kwenye mahusiano kwa sababu napenda sana kuimba nyimbo za mapenzi. Yeah, nilikuwa na mahusiano na mpenzi ambaye niliokaamini huyu ni mpenzi wangu, lakini mwisho wa siku nikaenda, kuna siku nikaenda kwake nikagonga, afu akanifungulia mwanaume mwenzangu, right?
Naam.
Na sikuona kama kuna sababu ya kufight au kufanya kitu chochote cha tofauti, kwa sababu mwisho wa siku naweza nikawa nimekosa mwanamke anipendi, afu pia nikakosa pia na hata jicho langu, enda nikavunjwa jicho au tukapitia ugomvi nikachubua uso wangu.
Du! Right.
Bro, mimi najipenda.
Ukapata ulemavu.
I love myself so much.
Yeah,
You know? So much.
right, right.
So ilivyofikia hiyo hatua nikaona kama hamna mapenzi ni kitu cha kuambizana tu kwamba bwana mimi sina mapenzi na wewe na siwezi kuendelea nawe kwa sababu mapenzi sio ugomvi.
Right.
Ya, na hatujaja kuumizana, ni tunaishi ili kama tunawezana tufanye maisha, kama hatuwezani ni kitu cha kawaida, ni kuambizana tu.
Ulikuja kufahamu labda sababu ilikuwa nini?
Hakuwahi kuniambia, lakini nilimuuliza vitu vingi like kama kuna kitu nakupunguzia maybe just tell me.
Right.
Yeah, on time, like yeah, I need this and this and this.
Right. Alright.
Naweza kufanya kwa sababu hakuna kinachoshindikana kama mtu ukiamua kufanya.
Yeye ilikuwa ni ishara kamili 100% kuwa amekuchiti. Wewe ushawahi chiti?
Hapana, nilikuwa sijawahi kumchiti. Yeah.
Je, kwa maisha yako?
Kwa maisha yangu kuchiti kwenye maisha yangu sijawahi kuchiti kwa sababu
Maana kwa watoto wa kiume ni mambo ya kawa sana, sijui.
no, mimi to be honest, yani sijawahi kumchiti mwanamke nikiwa ninajua kama niko kwenye mahusiano, nina date kweli, moyo wangu unaniambia ya uko na mwanamke una date.
Right. Right.
Sijawahi kuchiti, lakini kipindi ambacho mtu unajua kuna kipindi mtu unakuwa free, so ndo kama hivi majina yetu ya utani ndo tunaitwa.
Alright.
Yeah. Kwa sababu unakuwa uko free, hauna mtu hata kukaa naye kushare naye kitu, wa kumuongelesha chochote kile ambacho unaweza kafia ni mtu wangu, unaweza kukaa naye kuongea naye, kwa sababu mapenzi bro ni kitu kingine. Mapenzi yameumbwa tu yalivyoumbwa. Mpenzi wako ni mtu ambaye unaweza kuongea naye kitu ambacho huwezi kumwambia baba wala mama wala ndugu yako yoyote.
Right, very true.
So mapenzi ni mapenzi ya.
Yeah.
Yeah.
Bosi wako ni mtumiaji wa uraibu, anajitokeza katika video wakati wote akiwa anatumia sana sana uraibu wa pombe na uraibu wa kitu ambacho smoke mara nyingi.
Yeah.
Siwezi sema 100% kwamba ni kitu fulani, kwa sababu mara nyingi tunaviona kwenye video na uwezi jua weza kuwa ni kitu tu Ambayo kieleweka kama pengine kawa ni vile watu wanasemaga ni weed.
Yeah. Yeah. Yeah.
So wewe vipi, hatuja kuona kwenye vitu kama vile, mtumiaji wa uraibu wowote?
Ni kwa sababu bado muda wa kufanya hicho kitu huenda hujafikia, lakini pia siwezi kusema unajua kuongea mtu hazuiwi kuongea na alichokiongea mtu yeye ndo amekifeel kichwani kwake. Mwache mtu aongee anachofeel kuongea, kwa sababu dunia iko free, bro. Yeah, wewe unachojisikia kuongea kuhusu mimi, zungumza.
Unaruhusiwa.
Yeah, unajisikia yani chochote utakachofeel kwamba hichi naweza kuongea, na hata watu wengi wanaomzungumzia Harmonize kwa sababu Harmonize ni famous na ni mkubwa out of the country, sio kama yuko Tanzania tu au East Africa, yuko mbali sana, very far. So mi nachomshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba kushukuru kuona yuko katika hali yake ya usawa na anafanya vitu kwa uweledi ambao mtu mwenye akili ambaye anajua kabisa mtu mwenye akili anaweza kufanya kitu cha aina fulani hawezi kukibeza kitu cha Harmonize kwa sababu kinakuwa very proper. Yeah.
Tuje kwenye swali la mwisho. Kuna watu ambao taaluma zao ama wakiwa kwenye taaluma zao huwa wanapenda sana kuhang vifaa wanavyotumia kwenye kifua vile. Pengine unaweza kuwatambua watu hawa ni watu kama aina tatu hivi.
Wanapenda.
Wanapenda kuhang, yani kuning'iniza vifaa vyao vya kazi katika taaluma zao. Unaweza kuwatambua watu hawa?
Naweza nikasema ni daktari.
Daktari, yes.
Hata sisi waga tunavaa ma headphone tunapachika, so msanii.
Exactly. Right, DJ.
Nani mwingine? Yeah, hivyo hao wanatosha.
Alafu msanii pia mara nyingi macheni umevaa pale, ishara kuonesha kazi yako pia.
Yes, of course.
Naam, umeingia ndani ya Kenya, ningependa kuuliza swali ambalo linahusiana na hapa kwetu nyumbani. Pwani tuna wasanii ambao washawahi faulu labda kuingia Bongo na wakafanya kazi, na inakuwa ni vizuri sana. Right, ni kwamba ni vizuri sana tuweze kujua wale wasanii ambao wamekuja kule kwenu, wengi wamekuja wamefanya kazi zimekubalika. Labda kuna msanii ushai kumcheki hapa Pwani, achana na Kenya nzima, hapa Pwani ukaona huyu msanii kuna uwezekano tukaja tukafanya kazi na yeye, ama ana vigezo ambavyo vinaweza kuelekea?
Hapa, kwa kweli sijapata nafasi ya kukutana nao, lakini mi napendaga sana. Kwa mfano jana usiku nimemaliza kazi zangu, nilikuwa nimechoka sana, lakini mi napenda sehemu nikienda nikutane na wenzangu ambao wanafanya hivyo vitu wa maeneo hayo, right? Jana nilikuwa na producer, tulikuwa tunafanya kazi usiku the whole night. Nimefanya kazi usiku, nimelala kama ni saa 10.
Hapa hapa kwetu Kenya?
Yeah, hapa, ni hapa hapa. Yes, tuko apartment tunafanya kazi. Nadhani
Producer nani?
Si jina lake linanitoka kidogo. Anaitwa nani yule bwana? Jina lake ni gumgumu kidogo. Alafu jana ndo siku ya kwanza kukutana naye.
Alright.
Yeah. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu tumefanya kazi, nadhani mpaka leo mchana tutakuwa tuko na kazi mbili, zishaisha. So fast and tunakimbizana kidogo na muda. Yeah. Kama nitapata bahati ya kukutana na wasanii wa hapa, itakuwa ni kitu kizuri zaidi.
Itakuwa ni vizuri zaidi. Right, umekuja Kenya. Najua umeleta burudani na watu wanasubiri sana kuona mazuri kwenye stage pale. Lakini hebu tueleze Diani kuna nini na umekuja kufanya nini?
Diani kuna show na ni show ya uzinduzi wa filamu ambayo inaitwa Diani. Na nadhani jana niliwahi kufika mapema sana nikakutana na Mheshimiwa Governor akanipokea, Fatuma Achani. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua sio kitu kidogo.
Right.
Yeah, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Diani kumekuwa kama nyumbani. Nimepokelewa vizuri, watu wameonyesha ile love.
Yeah.
So mimi niwaambie tu wajitokeze kwa wingi pale baadaye Kaskazi Beach pale, kwa sababu kutakuwa na burudani ya kutosha. Watu waje tu enjoy muziki mzuri. Yeah.
Right.
Yeah.
Mashabiki wako wanakutegea, una lipi la kuahidi? Album inatoka lini labda?
Anytime kwa sababu nyimbo ziko nyingi. Yeah.
Kwa hivyo wasubiri wakati wowote.
Wakati wowote.
Wasiwe na wakati hakuna.
Yeah, maybe inaweza ikawa ni next project, ikawa ni album. You never know.
Right.
Yeah.
E bwana, mimi sina la ziada, ila nasema shukrani sana. Kitu kipya hiki ambao kinafanya vizuri, Dharau.
Yeah.
Sijui kama kuna kitu unaweza kuongezea kuhusiana na hii ngoma kabla tuicheze, maana ndo tunafunga nayo.
Kikubwa ni watu waendelee kustream mziki mzuri.
Right.
Lakini pia baadaye wajitokeze pale tuje tuimbe wote, kwa sababu dharau kweli hazipendezi, ni manyanyaso sio mazuri.
Au sio?
So watu waje tuimbe wote kwa pamoja.
Right.
Tufurahie mziki mzuri.
Right.
Shout out sana kwao, kwa sababu mimi sina cha kuwalipa, mimi kuwalipa ambacho naweza nikawaahidi ni kuwatengenezea mziki mzuri waendelee kuenjoy.
Au sio?
Yes.
Alright.
Yeah.
Eh, bwana, mimi sina la ziada msikilizaji, najua nina imani sana ungetamani sana kupatia nafasi kwenye simu moja mbili tatu, lakini muda hauko upande wetu. Itakuwa namruhusu mwanangu kwa sababu ana schedule tight kiasi, na leo ni siku ambayo atakuwa nafikiri show pia inafanyika leo.
Yes.
Kwa hivyo ana muda kabisa, ana mbio nyingi sana tena kasi ya juu kama ndege. Kwa hivyo itakuwa namruhusu aweze kudondoka ama aweze kutoka studio, lakini cha msingi kama lipo swali basi tupo bado na management yake ambayo iko ndani ya nyumba, tutakuwa tunaweza kumuuliza, tunaweza kujibu. Lakini kwa sasa hivi hii hapa ngoma mpya ambayo inafanya vizuri akiwa anamhusisha bosi wake, na nikiangalia ngoma hii inafanya vizuri katika mwendo kasi fulani mzuri. Kwa hivyo ipatie sikio kama hujaipata, alafu ukija ndani ya studio, ukija ndani ya sherehe pale, hakikisha umeweza kusing along, maana madharau hayafai kabisa. Bwana, wananiita mwanamfalme Captain Louis the Real Eagle. Mwanangu, karibu sana ndani ya Kenya, karibu sana ndani ya Kwale.
Thank you so much, bro.
Right.
Thank you so much.
Yeah. Oh.
Mungu alonipa ukilema wezi ninyima mwendo,
Au ndo unajiona mwamba?
Asikupanga imenibidi kulivua pendo, maana mwanzo nilidhani utabadilika, of course hakuna aliyekamilika, masaa masiku miaka imekatika, nachukia.
Like yeah.